Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa barani Afrika, ambapo mchezo huo unatazamiwa kuwa ni wa mvuto mkubwa kwa sababu ya vilabu vyote kuwa bora, ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania dhidi ya timu ya soka ya Al Merrikh kutokea nchini Sudani. Fahamu mchezo huo ni wa raundi ya tatu wa kundi A wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaona vilabu vyote ni bora, ndio maana vimeweza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba Sports Club wana kibarua kizito kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu ugenini, kwa sababu ukiangalia mchezo huo wanachezea Khartoum Sudani na ni ugenini kwa Simba Sports Club. Kabla tujaendelea mbali, kwa sababu siku ya leo tutaenda kukuletea kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh. Fahamu kwamba Simba ina rekodi nzuri na mashindano haya kwa sasa. Kama unaamini Simba Sports Club wataibuka na ushindi na kumtanguliza Mwenyezi Mungu, basi like hapa chini kisha tuambie katika session ya maoni Simba atashinda goli ngapi leo, yani mnyama ataunguruma Sudani kwa kushinda goli ngapi, kwa sababu tunashuhudia Simba sasa inaweza kupata matokeo mazuri popote pale ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Fahamu siku ya leo tutaenda kukuletea kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, ambapo kikosi hiki kitatumiwa na kocha Didier Gomes Da Rosa, kwa sababu ukiangalia tayari Simba iliweza kuondoka na wachezaji 25, na katika wachezaji hao 25 basi ni lazima ipatikane first 11 ama kikosi cha kwanza ambacho kitaweza kuwatingisha Al Merrikh. Basi fahamu golini kama kawaida, basi atasimama golikipa mwenye uwezo, golikipa ambaye tunaona kwa sasa ndiye anaipa Simba ulinzi mkubwa katika mashindano haya, na tunaona mpaka sasa tunavyoongea hajafungwa goli lolote. Huyu si mwingine ni Aisha Salum Manula, raia wa Tanzania. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atasimama Shomari Salum Kapombe, moja ya mafulbeki ambao wana uwezo mkubwa sana, akiwa ni raia wa Tanzania. Huku namba 3 akisimama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR, moja wa wachezaji ambao tunaona kwa sasa wanafanya vizuri na timu ya soka ya Simba Sports Club, akiwa ni raia wa Tanzania na ndiye team captain wa Simba ukimtoa John Bocco. Lakini kwa upande wa beki 4 atasimama Joash Onyango, raia kutokea nchini Kenya, moja ya mabeki ambao tunaona katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly aliweza kucheza mchezo mzuri kumpelekea mpaka kutajwa katika kikosi bora cha wiki. Namba 5 atasimama Pascal Wawa, raia wa Ivory Coast, moja ya mabeki vitasa na visiki kwa sasa. Lakini ukiachana issue hiyo, basi tunaona ukuta wa Simba ukiongozwa na Manula, Mohamed Onyango, Wawa na Kapombe, basi umekuwa ni ukuta mgumu, umecheza michezo miwili migumu na yote haujaweza kuruhusu goli hata moja. Lakini kwa upande wa namba 6 siku ya leo atasimama Engineer Tadeo Lwanga, mchezaji kutokea katika nchi ya Uganda, na tunaona ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri akiwa na Simba Sports Club, defensive midfielder, yani kiungo mzuiaji, na tunaona uwezo wake ni mkubwa sana. Lakini namba 8 siku ya leo atasimama Jonas Mkude, ambapo tuweza kushuhudia katika mchezo wa African Lion Simba aliweza kucheza, aliweza kuonyesha mchezo mzuri sana. Ukiangalia Simba siku ya leo wanahitaji kudefense kwa sababu wapo ugenini, nachokitaka ni kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3 ama moja ili kujiwekea mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe hili. Lakini ukiachana hiyo, basi tunaona kwa upande wa mbele, basi namba 11 atasimama mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy, mmoja wa wachezaji ambao tunaona kwa sasa wanafanya vizuri sana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ndiye mchezaji bora wa mzunguko wa pili wa wiki, yani tukiongelea hivyo basi ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika kombe la hili la mabingwa barani Afrika baada ya kuonyesha kiwango kizuri dhidi ya Al Ahly. Lakini kwa upande wa namba 10 atasimama Larry Kamucha Chabwali, ya moja ya wachezaji ambao tunaona wanafanya vizuri chini ya mwalimu Didier Gomes Da Rosa. Na namba 7 atacheza Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C, huku namba 9 siku ya leo atacheza striker ambaye ameweza kuonyesha kiwango kizuri katika michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu si mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu, moja ya wachezaji kutokea katika nchi ya Kongo ambaye anang'aa vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho mwalimu atatumia mfumo Wa 4-2-3-1, moja ya mfumo ambao tunaona unamsaidia na ana rekodi nzuri. Mpaka sasa tunavyoongea, mwalimu Didier Gomes da Rosa hajaweza kufungwa mchezo wote wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo tulishuhudia mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya timu kutokea Kongo AS Vita, anaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo uliofuatia alicheza dhidi ya Al Ahly katika dimba la Mkapa na aliweza kushinda goli 1, na ndio vinara wa kundi A wakiwa wamecheza michezo miwili, basi wana alama 6, huku Al Merrikh wao wanakamata nafasi ya mwisho, wamecheza michezo miwili na wameweza kupoteza michezo yote. Kwa hiyo tunaona mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh utakuwa ni ushindani mkubwa, kwa sababu ukiangalia vikosi vyote ni bora, na tunaona Al Merrikh ndio mabingwa watetezi wa kombe la Sudani. Kwa hiyo huenda siku ya leo wakafuta makosa yao kutokana na kupoteza michezo ile miwili. Huenda leo wakajikaza kuhakikisha kwamba wanawapa changamoto Simba Sports Club, lakini mnyama anaunguruma popote. Na kama unakubaliana na sisi, tuambie unaifuatilia Simba ukiwa mkoa gani, bila kusahau comment hapo chini, Simba leo atashinda goli ngapi dhidi ya Al Merrikh? Mshindi tutampa zawadi kupitia namba zake za simu. Comment hapo chini kisha weka namba yako ya simu chini. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.